Mbinu tano za kumteka mwanamke akupe kitumbua, hata kama sio leo, ipo siku atakutafuta yeye akupe kitumbua. Ni muhimu sana kujua kwamba hizi mbinu usizitumie kwa umalaya, zitumie kwa yule mwanamke ambaye umevutiwa naye, ili hata kama siku moja amekunyima, lakini siku moja atakutafuta yeye mwenyewe ili aweze kukupa kitumbua. Na asilimia kubwa ya wanawake wa aina hii ambao wanajiona keki huwa wanapokuwa hawajafanya mapenzi na wanaume wengi wanaweza kama akiona, yani ukionyesha kwamba unampenda sana, anaweza akakunyima kitumbua. Lakini wanawake wa aina hii wakiingia katika ndoa au wakiwa wamefanya mapenzi na wanaume wengi, wanaweza kukukumbuka kwa sababu umemteka kwa kutumia hizi mbinu tano ambazo nitaweza kuzitaja. Kwa maana hizi mbinu tano humfanye mwanamke akukumbuke kila wakati. Kwa hiyo hakikisha unatumia mbinu hizi tano kama unahitaji kumteka mwanamke. Kumbuka pia na kushauri usitembee na mke wa mtu, kwa maana 90% wanawake wameolewa na wanaume waruwaru, kwa maana wanaume waruwaru huwa wanawaza kuua mtu kwa sababu ya kutembea na mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba usitembee na mke wa mtu kwa sababu unaweza kupata madhara. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba ukitumia hizi mbinu tano, hata kama mwanamke akikunyima kitumbua, ipo siku atakupa kitumbua. Mbinu ya kwanza ni kuzungumza au kuongea mambo ya kunyanduana, ukionyesha wewe ni fundi kama Isaac Kanyankole au kumzidi Isaac Kanyankole, kwa maana 89% au 99.99 wanawake waliopo katika mahusiano au katika ndoa hawapanguliwi vizuri na wenza wao. Kwa hiyo ukizungumza kwamba wewe ni fundi kuliko Isaac Kanyankole au kama Isaac Kanyankole, unamweka katika wigo ambalo itamfanya awe na kuwazia kwamba hey, nikimpa Isaac Kanyankole au nikimpa mtu fulani inaonyesha kweli ni fundi, kwa maana umemteka katika hilo wazo la kumwambia kwamba wewe unajua faragha. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuitumia. Na pia mbinu ya pili ni kumpa zawadi, haijalishi ni pesa, haijalishi ni zawadi fulani ya kiwango kidogo, lakini ambayo itamfanya akukumbuke kila wakati. Unajua mtu yoyote ambaye kama umempenda mwanamke, tumia hii mbinu, yaani kama ni pesa, mpe pesa kidogo au pesa nyingi kama unazo nyingi, au mpe zawadi ambayo itamfanya awe anakukumbuka. Mfano unaweza kumnunulia cheni, mfano unaweza kumnunulia saa. Ni kitu ambacho kitamfanya huyo mtu au huyo mwanamke akukumbuke, hata kama kwa wakati huo amekunyima kitumbua. Ipo siku atakutafuta, kwa maana utaonyesha kwamba una upendo kutoka moyoni. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo au ni mbinu mojawapo unatakiwa kuitumia ili uweze kumteka mwanamke. Na pia mbinu ya tatu ni kuzungumza ukweli, yaani usiwe mwongo, zungumza ukweli kwamba mimi nataka nipige, nipo kwenye mahusiano au nimeoa, lakini nataka nipige tu. Hiki ni kitu ambacho kitakufanya au ni mbinu mojawapo ambayo itamfanya mwanamke hata kama atakunyima kwa wakati huo, lakini kwa sababu atakutana matukio ya uongo huko, ataamini kwamba wewe ni mkweli. Kwa hiyo ipo siku atakutafuta akwambie, Isaac, naamua kukupa, nimekubariki kitumbua. Hii ni kwa sababu utakuwa umemteka. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuitumia, yaani usio mwongo. Kama umeoa, zungumza kwamba umeoa. Kama unataka kupiga, zungumza kwamba mimi nataka nipige tu, sitaki mahusiano, kwa sababu wanawake wengi wanadanganywa. Kwa hiyo unapoingia katika kama atakutana na matukio ya uongo kule, wewe kwa sababu ni mkweli, ataanza kuamini kwamba wewe ni mtu mkweli. Kwa hiyo anaweza akakupa kitumbua. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuitumia. Na pia mbinu nyingine ni kumnyandua mara moja moja kwenye simu, kama ni message, kama ni video call, kama ni kawaida, yani kupiga simu kawaida unamnyandua zile message mahaba, nafikiri unazijua. Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo mbinu kumnyandua mwanamke kwa kutumia message au kwa kutumia video call au kwa simu ya kawaida. Hii ni mojawapo ya mbinu ambayo itamfanya mwanamke hawa anakukumbuka kila wakati na siku moja atakupa kitumbua yeye mwenyewe. Na pia mbinu nyingine ni kumwambia madhara au kumwambia ukweli juu ya madhara ya umalaya, kwa maana kwa karne yetu au kwa kizazi chetu 99% wanawake ni malaya. Kwa hiyo unapomwambia madhara ya umalaya, Ipo siku anaweza akakutana na yale madhara akakukumbuka kwamba wewe ulikuwa unamwambia kitu ambacho ni kweli, akakutunuku kitumbua, kwa sababu kuna wanawake ambao kwa sababu ya umalaya wao wamejikuta wametobolewa macho jicho au macho, wengine wamejikuta wanakosokoswa kuuawa. Kwa hiyo unapomwambia madhara yake, inapotokea hiyo changamoto alafu akapona, basi ipo siku atakukumbuka na pia akupe kitumbua yeye mwenyewe. Kama unahitaji ushauri au video za faragha pamoja na vikilainishi cha kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac.